Zangu wapendwa, popote hapo mlipo, leo nimeona ni wasalimu, lakini kuna kitu ninakiona katika jamii yetu kwa upande wa malezi. Si kwamba nimefanya utafiti sana, lakini naweza kusema kwamba nimejionea. Kuna madhara makubwa ya vijana wa kiume kwenda kuwa wateja ama kuhudhuria kwenye maeneo ya starehe, hususani maeneo ya baa. Natamani siku ya siku ije itokee, ikiwezekana, vijana wa kiume ambao hawajaoa wasiwe wanaingia baa. Sijui kama naeleweka. Nasema vijana wa kiume ambao hawajaoa, ikiwezekana, wasiwe wanaenda kwenye nyumba za wageni ama nyumba zinazouzwa vileo, ambako nyumba hizo wahudumu wengi ni wa kike. Vijana wengi wanaenda baa na hawajaoa. Kuna madhara yake makubwa sana. Kuna madhara makubwa ambayo yatatokea katika taifa letu hapo baadaye, ingawa tayari yameanza kuonekana. Ikumbukwe hivi karibuni Mheshimiwa Rais katika moja ya hotuba zake alieleza kwamba takwimu zinaonyesha watu wengi ambao wamefikia umri wa kuoa hawajaoa na wale waliofikia umri wa kuolewa hawajaolewa, vijijini na hata mijini. Lazima jambo hili litutafakalishe sisi sote kama taifa, lakini ninasisitiza kwamba natamani vijana ambao hawajaoa wasiwe wanaenda baa. Sijajua mtazamaji wangu kama anapata picha gani, lakini naamini watu wengi mnaelewa nini ninakisema na nini ninakimaanisha, kwa sababu mara nyingi watu unaokutana nao mara kwa mara ndio watakaokuwa chaguo lako kwa namna moja ama nyingine. Usitegemee au tusitegemee vijana ambao hawajaoa na wanashinda baa na wahudumu wa baa kwamba wataoa nje ya hao wahudumu. Na ikumbukwe wahudumu wengi ni wazazi tayari. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu, lakini naomba ibaki hivyo. Na katika malezi naomba nizungumzie tu jambo moja kwamba tujitahidi kama wazazi kuwa viongozi wa watoto badala ya kuwa kama walezi tu kwamba tumeletewa watoto sasa tunawalea. Kuna watoto hawajui njaa. Nazungumza kwamba kuna watu hawajui kwamba dunia hii inaye shida. Lakini ikumbukwe kwamba duniani hapa hata maandiko yamesema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache. Lakini haijaishia hapo, inaendelea kwa kusema licha ya siku hizo kuwa chache mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, lakini nazo zimejaa tabu. Ndiyo, nazo zimejaa tabu. Kwa katika malezi na makuzi ni vyema sana watoto wetu wakajua kwamba dunia hii pia imejaa tabu, na wakazijua nini tabu kwa ajili ya kesho yao.
Usilee watoto kama kuku wa kisasa. Na wasii, ndugu zangu, ikitupendeza tuwasii pia watoto wetu wa kiume ambao hawajaoa wasiwe wanaenda baa. Hizi ni salamu zangu kwa siku ya leo kwako mtazamaji wangu. Asante sana, nakushukuru na nakutakia kila la heri. Mungu aendelee kututunza. Kwaheri.